Katika mamlaka ya majani chai nchini KTDA, Geoffrey Chege Kirundi amewahimiza viongozi wa wakulima kupitia viwanda vya majani chai kushirikiana katika kusuluhisha changamoto zilizopo ambazo zimechangia kupungua kwa mapato, kuongezeka kwa umaskini miongoni mwa wakulima na ukosefu wa sera na mikakati mwafaka. Akizungumza katika mkutano uliowakutanisha wakulima kwa ajili ya uzinduzi wa nakala ya wakulima, Chege amesema kuwa iwapo changamoto hizo zitatatuliwa, basi sekta ya majani chai itapiga hatua kubwa kimaendeleo. Kadhalika, Chege amesisitiza kuwa mamlaka ya KTDA iko tayari kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali katika kubuni sera na kuleta mabadiliko katika mfumo wa mapato ya wakulima, hatua ambayo itaboresha hali yao ya maisha. Miongoni mwa mapendekezo ya bodi hiyo na kuanzishwa kwa baraza la majani chai Kenya Tea Council litakalosimamia uboreshaji wa mikakati ya masoko ya chai ikiwemo matumizi ya mitandao ya kijamii na uimarishaji wa ushirikiano na washirika wa kimkakati.
Without having the need to come to the
We were launching the Chai Magazine, which is the first of its kind in KTDA ecosystem. The reason is that KTDA, we have had now three phases. The first government-led phase from 1964 to the year 2000, and from 2000 to the year 2025. From 1st July 2025, we now launched a new phase of KTDA, refocusing ourselves to the farmer with a new mantra of Farmers First mantra and leaving no farmer behind in the development and growth of this organization. The board of the holding board is particularly focused on the growth of the farmer's income to a level that nobody feels that is possible to get. But we as a board have strategies and we have found it is possible to get there. With the government hand, which is also helping on the digital platform, we feel that the strategy to add value of 40% of our tea production is possible.